Ni kuhusiana na ni kitu gani ambacho cha ajabu ushawahi kufanya kwenye sehemu za starehe?
Of course.
Yo.
Of course.
Yeah.
Tunajua kuna wengi mmeshafanya vitu vingi sana vya ajabu, lakini sio mbaya kutuambia cha kwako ni kipi kwa kupitia comments hapo chini.
Mm.
Lakini pia nizani kama nikukumbushe tu kuhusiana na kampeni yetu na mthamini ambao rasmi tayari isha kick off. Ni kazi kwako wewe kuendelea kutusupport kwa sababu huu ni msimu wa 8 na tumeweza kusubutu misimu yote na kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anasoma bila matatizo yoyote ndani ya mwaka mzima ndani ya mikoa 20.
Mhm.
Yes, East Africa Radio pamoja na East Africa TV imeungana na Taasisi ya Elimu Tanzania, naizungumzia TEA, kuhakikisha kwamba safari hii na mthamini inakuwa ni kubwa kuliko zile zote ambazo tushawahi kufanya.
Yes. Yeah.
Yes, ukizingatia kwamba sio kutoa tu taulo za kike, bali safari hii tutajenga pia na vyoo vyenye usiri na usafi. Yes, ili mtoto wa kike pale tu anapoingia kwenye hedhi basi atapate nafasi aweza kujistiri bila matatizo yoyote na asiweze kukosa masomo. Unajua unaweza kumpa taulo za kike lakini ikawa mazingira pia ya ruhusi ya kuweza kujiachia na kufanya mambo yake.
Mhm. Mm. Yeah, haya. Yes.
So is that hilo ndo linalofanyika katika msimu huu, msimu wa 8. So unasubiri nini? Hii ni time ya wewe kuweza kutuma mchango wako kwa kupitia namba zifuatazo. M-Pesa namba ndio hii hapo kwenye screen yako ambayo ni 5999900, 5999900. Alafu Airtel Money ni 0787633313. Lakini bila kusahau pia namba ya CRDB ni hii hapo 0150431938200. So ya M-Pesa pamoja na Airtel Money hakikisha jina inakuja na naamini East Africa Television, lakini ya CRDB hakikisha jina inakuja na mthamini.
East Africa Television. Namthamini.
Yes, kumbuka mchango wako sio mbaya, yani kuanzia 5,000 kwenda juu, basi unakuwa umemweka mtoto wa kike shule bila matatizo yoyote.
Mm.
Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kuleta taulo za kike hapo ofisini, basi sio mbaya, unaweza ukafikisha mzigo wako East Africa Television.
Mm. Mhm.
Yes, ukaleta bwana, mimi na boksi zangu 100, 200 ni hizi hapa naziwasilisha kutoka kundi fulani hivi na nini vitu kama hivyo.
Mm. Mhm. Yeah.
Lakini pia kama wewe unaweza kusema bwana, mimi na uwezo wa kujenga vyoo kadhaa kadhaa, au kwenye vile vyoo mimi naweza nikafunga taa, au kwenye vile vyoo mimi naweza nikafunga mabomba ya maji.
Mhm. Mm. Ehe.
So unaweza ukaleta pia vifaa vya ujenzi, tunavipokea vizuri tu bila matatizo yoyote, kwa sababu kuna watu wengi wana hardwares, makampuni mengi yana magypsum nini.
Jenzi. Mhm.
Unajua kuna choo fulani nice amazing, mtoto wa kike akiingia mule anajiachia, akirudi darasani anakuwa vizuri tu.
Mhm. Mambo kizuri. Nakuwa na amani
So fanya hivyo right now na mthamini na simama naye.
nasimama naye. Yes, lakini hii ndo ile wiki ya kijanja TY.
Naam. Of course tulisema ni ile wiki ambayo tunagawa zawadi na hii ikiwa ni Friday.
Eh? Mhm.
So kama wewe bado hujashiriki kuanzia Jumatatu mpaka leo hii unakuwa umefeli sana, kwa sababu unachotakiwa kufanya ni kuangalia kipindi mwanzo mpaka mwisho kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ili kuweza kukumbana na
I say hadi mwisho. Mhm. Na neno la chapa maneno, kuna neno linakuwa lina pop kwenye screen yako, kwa hiyo unatakiwa ujue nani kaisema, mtangazaji gani, segment ipi, na wewe uweze kwenda ku comment hilo neno kwenye post yetu ya Instagram ama Facebook.
chapa maneno. Chapa maneno baada ya kipindi hapo inabidi ufanye hivyo.
Yes.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Hakikisha uko ndani ya Dar es Salaam, miaka iwe ni 18 mpaka 24.
Dar es Salaam 18 hadi 24.
Alafu pia unaangalia kipindi tu mwanzo mpaka mwisho. Yaani kama hujaangalia kipindi huwezi kufaulu hili zoezi.
Hauwezi kabisa. Anyway, T, vipi mambo ya ajabu ajabu ambayo ushawahi kuyafanya za starehe
True that. Naam. Ambao nishawahi kufanya nikiwa kwenye sehemu za starehe. Sikumbuki.
kabisa?
Kwa sababu mpaka nimefanya jambo la ajabu, ina maana siko katika ulimwengu wa kukumbuka.
Hujawahi kupanda juu ya meza alafu ukateleza bahati mbaya mambo ukadondokea vitu,
Hapana, hiyo sasa sio kufanya intentionally, hiyo ni accidentally. Unajua kuna ile kwamba bwana nimefanya jambo la ajabu.
ukavua shati kabisa,
Ndo hiyo sasa. Lakini kuna ile labda umepanda stuli ikateguka, hiyo ni accidentally, ukuwa na nia ya kuanguka.
Lakini inakuwa ni embarrassing,
No, embarrassing.
inakuwa unaikumbuka, inabaki kwenye akili yako siku zote
Something embarrassing ambayo nishaifanya. Let me remember. Something embarrassing.
kwenye sehemu za starehe.
No, hamna. I don't think so.
Je, kumwagia mtu akaja oya T-Boy sijui ukachukua chupa,
Hapana, unajua mara nyingi mimi huwa si nishaga achaga kugombanaga kwenye sehemu za starehe zamani sana.
ila ulikuwa ushawahi kufanya?
Nje, sio ndani ya sehemu ya starehe.
Ah, okay.
Yale maugomvi ya nje, parking, sijui nini, hapo alishai kutokea, lakini ile ya ndani hapana.
Eh. Eh. Na.
Najaribu yani, I'm trying to remember. Unajua mimi ni mtu ambaye hata nikichoka nakuwaga very strict, yani kwamba nikisema hapa nimetosheka, nimetosheka, sinaga ile ya kuoverload.
Mm. Umetosheka. Yeah.
Lakini nikisema naenda kuoverload, naenda kuoverload pia na kuwa niko careful na overloading yangu.
Mm.
So si labda nitakumbuka as the show goes on.
Mm. Goes on. Yeah.
Wewe hapo.
Mimi kwa kweli hamna. Okay, kuna siku moja kiukweli nili overdrink, eh? Alafu mambo yakajipa.
No, ukisema mambo akajipa unatuchanganya.
Ah, nikalewa nikavomit.
Sema nikalewa. Ukarudisha change pale pale mbele za watu.
Yani nikarudisha na change yani. No, actually uzuri ilikuwa sio mbele za watu. Yani namshukuru Mungu sana.
Kwenye meza pale mlipokaa.
Ah, no, no, no. Nilitoka nje, lakini ilikuwa bado ni eneo la sehemu ya starehe, lakini pia nilikuwa mdogo kiukweli.
La starehe.
Yani I say usinywe kupitiliza sio sawa.
Ndio umeanza anza.
Yani nilikuwa ile unajaribu hivi mtu akilewa inakuwaje? Kwa hiyo nikasema sasa leo nataka ni feel hiyo kitu leo, and then ikawa mambo mbaya.
Ndio hiyo tu moja.
Yani hiyo tu. Sina kitu kingine ambacho
Mbona kama unatuficha ficha hivi?
eh? Amna, mimi sifichi.
Je, gombana?
Eh? Ah, kugombana hapana, sijawahi.
Sababu watu wa design yako wanapendaga sana ugomvi.
Design gani?
Watu wewe umetokea mkoa gani?
Fafanua. Arusha. Arusha ni watu wagomvi?
Hawa korofi sana, especially kwenye sehemu za starehe.
Hapana, no. Ni kwamba tu ukitu
Sasa chali yangu nitakupiga chali yangu, yani
usije ukanizoea ise chali nitakukata mitaa.
unaona, yani that's the hujawahi kugombana na mhudumu.
Hamna, sijawahi. Okay. Okay, nao nakumbuka. Okay, sio mhudumu, lakini kuna mtu alitokea alafu akanisingizia kitu.
Nakuleta
Ushaelewa?
kitu gani? Yani tuelezee.
Siwezi sasa nikakiweka wazi.
Alikusingizia kama unatoka na bibi wake.
Hapana. Kuna kitu tu kilitokea. Anyways, nilikuwa yani kuna sehemu hapo, alafu akanisingizia kwamba nimeenda hiyo sehemu kama kumpiga au kufanyaje. Kwa hiyo mimi ikanitia hasira sana. Alafu unajua ilikuwa ni kipindi kile bado hujamingle sana kwenye kazi kazi, so it's like experience pia ya kudeal na vitu kama hivi ya kwanza. So mtu amenifanyia hivyo, then nikaona huyu mtu yuko wapi? Nilimfuata, yani nikamwambia wewe hivyo. Lakini sio nani. Lakini unajua kwamba T Bway, sometimes kufanya vitu vya ajabu vinaweza vikawa na positive impact.
Ulipata positive impact?
Aya, kwangu mimi no, sio kwangu. Sio kwangu.
No, mimi embarrassing moments mara nyingi wanasemaga pia huwa zinaweza zikawa zinasababishwa na wale watu ambao uko nao wamekuzunguka.
Lakini
Unaweza kuwa wewe uko poa, lakini rafiki yako akakuembarrass. Unajua sio lazima directly wewe. Unaweza kuwa umekaa na rafiki yako akawa anacheza ovyo ovyo. Tumeona clip ya Gigi, right, last week.
Gigi.
Kwa mtu kuna wengine labda walivyokuwa wamekaa naye walifeel embarrassed kwamba anavyogaragara chini pale.
Yeah. Yeah.
Sema ndo sasa hawezi kuweka tutaweka sura zetu wapi? Unajua ile that type of vibe. So yeah, hizo pia huwa zinatokeaga. Kuna mtu anaweza kawa umetoka naye vizuri tu nyumbani, anafika pale ana misbehave.
For real. Afu yani sijui inakuaje? Kwani watu wanakuaje jamani?
Huko kwenye mazingira.
Ulimbukeni ama nini?
Si anajua rafiki yake upo.
Huwa ni nini inasababisha mpaka mtu afanye vitu vya ajabu?
Anajua rafiki yake upo. Unajua kuna ile confidence ya kwamba Fevi yuko hapa so I can jiachia.
Yeah.
Mwanangu T Bway, mtaniambia nini? Mwanangu T Bway yuko hapa. Yani so mtu anakuwa anajiachia to that maximum. Hiyo ishatokea sana. I have a friend of mine ambaye tulitoka naye na akasema leo mimi na stress. So nataka ninywe tu sana. Tukamwambia lakini ukinywa sana usitukere sisi. Yaani kisha to the point na stress zako ukiona yamekuzidi uende nyumbani. So ali overdrink akawa anaanza kuanguka, kujua zile kusumbua pia baadhi ya watu ambao wapo hawamjui na sisi tunamjua.
Oh.
So ukaambia like okay, kabla hajatuembarrass huyu tuhakikishe tu amefanya ameondoka, asije akatuembarrass. So tukampakia kwenye usafiri zile za request zile, akapanda akaenda mpaka nyumbani. So mpaka afika nyumbani the next day mimi ananipigia simu ananiambia kaka, Jana nilikuwa na hela nyingi sana, lakini zote sijui ziko wapi.
Yo, hamna. So overconfidence yake ilimponza.
So nikamwambia labda inawezekana yule uliyekupeleka nyumbani amekusearch, so stuff like that.
Yeah.
So ndio hiyo kwamba overconfidence sometimes pia inaweza kukupelekea wewe kuwa embarrassment kwa watu wengine. Naam, tuambie kwako wewe moment ambayo ulishawahi kuipitia kwenye comments hapo chini, alafu sisi tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. When we come back, tutakupa nyingine nyingi ambazo labda sisi pia tume experience, kama sio sisi basi marafiki zetu wa karibu. Yeah, so we are back in the building, by the way. Big shout out to kwa wale wote ambao mko at home right now watching 5 Select is on air like crazy, like nobody's business. On Friday. So hizi ni baadhi ya games ambazo mnaweza pia mkacheza mkiwa nyumbani, mmetoka out with friends, mnakula good time, mna house party.
Kwenye house party.
Yeah. So it's very simple. You have to have a balloon and disposable cups. Yes. Easy. All you have to do is blow ndani ya kikombe kimoja na balloon, unajibeba na balloon, unatumbukiza kwenye kingine, unabeba kingine mpaka viishe vyote. Unaona unahema ndio.
Ehe. Yani
So we are going to demonstrate. Sema hata nyinyi ambao mko nyumbani, mnaweza mkabet tu ni nani ambaye anatoka mshindi leo.
ekeni hela itakuwa vizuri zaidi.
Mazito, are you ready?
I'm ready. Are you ready? Are you ready? Uko tayari?
Ngoja kwanza niheme kidogo.
Grand check. Twende.
Aise, ukishindwa na mtu mfupi analingana na meza afu akakushinda ni aibu.
Haya.
Okay. One. Mbona bwana tuhesabie yenyewe huko anachiti.
Haya.
Nikihesabu mimi na blosa ngapi?
Haya. Twende.
Ngoja. Ngoja anahesabu kwanza, director hesabu.
Aha.
Ah, Mazito bwana anachiti. Anachiti bwana. Anachiti bwana. Anachiti. Unatakiwa uachie ublow tena. Wewe una cheat bwana.
Sija cheat, T-boy.
Una cheat. Wewe unajua unafanyaje?
Unajua ni nini?
Una cheat bwana. Unatakiwa ublow, uache ublow tena. Wewe unabeba hivyo hivyo. Mbona wewe una cheat mapema hivi? Umeona anachokifanya? Ati uputo.
Ah, ngoja. Ah, twende.
Yaani una blow, unabeba, unaachia, alafu una blow tena.
Unaachia. Sawa. Sawa. Ngoja, ngoja. Basi sawa, sawa.
Hamna cha ngoja.
Sawa.
Wow!
Sawa,
Umejitahidi. Umejitahidi.
ila nilikuwa nimesha kushinda.
Ulikuwa umejitahidi. You are almost there. Unaona mwanzo ulikuwa una cheat.
It's fine. It's fine, T-boy.
Anyway, guys, this is a game you can play. It's really funny, by the way. Sasa pata picha umeshakula vyombo.
Yo, it's so much fun.
Hapana, this is exciting.
Ila nilikuwa nimesha kushinda, unajua.
Ulikuwa umenishinda wapi bwana? Hayo ni maneno.
Tokea nifike hapa, you were here.
Sawa, what happened? Starting the race is not finishing the race.
Haya, twende ya mwisho.
Tena.
Yeah.
Unataka?
Nataka tena.
Haya. Unataka tena?
Nataka tena, nataka tena.
Haya.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Haya, twende, twende.
Hadi jamaa kimeanguka.
Na wewe ndio umedondosha.
Wewe
Sawa.
umeshinda wewe though.
Yeah.
Sawa. Hapo najua kuna watu wamechangia hilo swala. Lakini mwisho wa siku kumaliza na ushindi.
Mlio bet.
Hapo najua kama sio Felista hapo. Zamzam. Sawa, lakini
Yeah.
Hii safari umeshinda, vikombe vyangu ni vingi kuliko vyako.
No, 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 viko sawa. Vya kwangu tena ndo vingi. Yeah.
Sio kweli.
Vya kwangu ndo vingi kuliko vya kwako.
Ah, vyangu vidogo. Tahesabu.
Anyways.
Anyway, guys, this is what you can play mkiwa on that house party and you are bored.
Anahema. Eh?
Ah, so zoezi dogo. Hapana. Oya, anyway, let's go back to our seats, tupige story maana haya ni mazoezi ambayo wavuta shisha mwezi fanya hii michezo.
Ehe.
Yeah.
Kwa sisi ambao tunazingatia.
Tukubaliane tu. Sisi ambao tunafanya mazoezi, we can actually do that.
Yeah.
Naam. Tuje kwenye ile swala la moment ambayo ulishai kuenjoy ukiwa out with friends and you cannot forget that.
Okay. Ilikuwa my birthday.
Oh, darling.
My birthday, my birthday. It was so lit. Yani niliwaka vibaya sana. Lakini pia nilipenda because all my important people walikuwepo and yeah, the chemistry was good, nini nini, palikuwa hamna mambo mbaya. Lakini pia napenda pia kwenda kwenye concert zaidi.
Yeah.
So any concert ambayo nimeenda, I did enjoy.
Oh yeah. You did have a great time.
Sana.
Tuambie embarrassment moment ya kwako, embarrassment ambayo ushawahi kuipata katika kutoka na marafiki zako, either kutoka mwenyewe, ipo ishawahi kutokea. Mimi I remember this one time, hii ndio nimekumbuka kwa hiyo direct hainihusu, lakini direct inanihusu. Tushai kutoka me and my young brother, unaona? Na tulikuwa na marafiki zetu wengine ambao walikuwa ni marafiki zake, sio kwangu mimi, marafiki zake yeye kadhaa. So tukawa tumekaa kwenye table, tuko eneo ambalo limefunikwa. Ile eneo kulikuwa kuna watu wengine pia wamekaa nje ambapo hapajafunikwa. So wakati tumekaa pale, we are having fun, tukasema jamani, wakati ulivyoingia tu tukasema tukaeni ndani, kuna dalili ya mvua. So let's just get a table ya ndani.
Get it, yeah.
Ingawa watu wanapenda kukaa nje, let's just take precautions na nini. So tukawa tumechill pale, meza kubwa tu kama hii. Baadaye mvua ikaanza kunyesha.
Kuonyesha.
Akaja mhudumu na drinks bucket kama mbili akaziweka mezani kwetu pap.
Yeah.
Tukamwambia wewe wewe, njoo njoo njoo, vipi vipi, why unaweka hapa? Akasema oh bro, kuna kuja nakuja. Akarudi tena nje kwenda kuchukua vitu vingine. Akaleta na drinks zingine akaziweka kwenye meza. Akamwambia bro, vipi? Eh? Basi kamuuliza vipi, mbona unaweka vinywaji hivi na nini? Akasema kuna watu wamesema wanakujua T-Bway, kwa mvua inanyesha nje, wakasema tuje nije niweke kwenye meza ya T-Bway. Akamwambia no, sisi wenyewe tumeishajaa.
Eh.
Ukileta na watu wengine itakuwa ni chaos. So wakati namwambia atoe vile vitu atafute sehemu nyingine, sababu tayari tuko wengi kwenye meza, yule aliyomwagiza akaja. T-Bway, kwa hiyo hutaki vitu vyangu vikae hapo, hutaki vinywaji vyangu vikae hapo, hutaki watu wangu wakae. Nikamwambia no, sio sitaki. It's just that watu ni wengi, hatuwezi kubanana wote hapa.
Eh.
Alafu mimi tayari nina familia, wewe na wewe una kijiji chako.
Eh. Eh.
How can we? Ah, mvua inanyesha, si tutakaa tu. Kaambia hapana kaka, kuna sehemu zingine, why hii? Au kwa sababu unanijua tunajuana, you know.
Eh.
Akaanza sasa kutumia zile lugha ngumu zile.
Eh, mbovu. Eh.
Yeah, kaambia Kaambia bwana, mimi I'm not in the mood. I'm not in the Sasa mdogo wangu mimi hanaga ile kusubiri subiri, kubembelezana, kusikilizana.
Eh. Yeah. Yeah.
Nikasikia mkono umepita pop, amemvuta yule jamaa. So mimi nikakwepa, kuangalia huyu nani, akamleta kwake. So kawa kuna kama ka motion ka ngumi mbili tatu, yani pop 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 pop, why are you talking to my brother like that? Pop pop pop, mabouncer wakaja. So walivyokuja wakamtoa the guy nje na drinks zake zilikuwa pale. Wale waliokuwa wamekuja nao hawakwenda nje, wakakaa wakaendelea kunywa zile drinks ambazo zilikuja pale.
Kunywa zile drinks. Yo, ehe.
Yule ambaye alikuwa anawatetea wakae, yeye katolewa nje.
Ehe. Nje.
So I felt like, okay, this is so embarrassing. Kumbe unaweza ukatoka na watu na wasikuthamini, wakathamini vinywaji ambavyo viko mezani,
Yeah. Kabisa. Yani come on.
you know. Alafu the fact that wakawa wanasema T-Bway, wewe achana naye yule, unajua yule kalewa, sisi tuendelee tu.
Ulikaa nao ukanywa?
Yeah, I was like, okay guys, imeshatokea hiyo, yule ambaye mimi amenijibu vibaya kashatolewa, you guys sit.
Eh?
Kumbe is the tajiri anayelipa bili ndo aliyetolewa bosi.
Anyway, they drank, tumaliza sisi tukaondoka, and that guy aliweka kile kitu moyoni. Yeah, I think until today, kwa sababu kila nikikutana naye hajawahi kunipaga salamu ya na kitu kimetokea miaka 3 iliyopita.
Ila inatakiwa blame pia psycho yake, marafiki zake.
Wamemembarrass.
Wamemuembarrass vibaya sana.
Watakiwa wanyanyuke naye.
Yani waone tena wamzuie pale anapofanya lile jambo ana
Au bwana njoo basi tusingoje sisi tutoke tumewaingilia.
samanini trend. Kwa sababu wale hawajawa na ile intense feelings, unajua za mood za manini, so wangeweza kuzuia.
Of course.
So unaweza ukazuia tu mtu, unajua ukiwa kama unaona kama hii kitu inakupeleka, yeah, inaenda tofauti.
Inakwenda tofauti. Oya! Hizo zilikuwa ni story ambayo tumezipiga leo. Ilikuwa ni game pia ambayo tumecheza leo, na unaweza ukaicheza ukiwa nyumbani kama challenge tu. Tukaona mnafanyaje. Lakini pia big shout out stars, yani kwa wewe ambao umecheza at home ukiwa unaangalia show. Tunakwenda kwenye short break, tukirudi of course.
Ni Select Tech. Yeah, we back again in the studio. Na sasa hivi ni ile brand new segment yetu ya Select Tech, eh? Sasa unajua watu wengi wameshazoea kutumia Shazam ili waweze kujua huu ni mwimbo wa aina gani unaocheza, lakini kumbe unaweza ukatumia Google na ukajua huu wimbo unaitwaje, ni wa namna gani, msanii yupi. So yeah, Select Tech anaenda kutuambia kila kitu. Let's check it out.
Karibu kwenye Select Tech ya 5 Select, na tunasemaje? Huu mwaka si wa kufosi, mtake mstake, watawaita mabosi. Kwa hiyo ambao umeichagua Tinga nambari 1 kwa vijana East Africa TV, sisi tunakuita wewe ni bosi. Hakikisha kwamba hautoki. Sasa leo kwenye Select Tech tunapeana maelekezo kuhusu namna rahisi ya kutambua wimbo au sauti kupitia Google. Kwa watumiaji wengi wa simu za mkononi watakuwa mashahidi juu ya hili. Kuna muda unasikia wimbo fulani lakini haujui jina la huo wimbo, au muda mwingine unasikia sauti ya kitu fulani, aidha ni sauti ya mtu akizungumza jambo au sauti ya mnyama au mdudu, lakini haujui ni aina gani ya huyo mnyama au mtu gani maarufu anayezungumza, kwa sababu hauna application yenye uwezo wa kutambua sauti hizo kwenye simu yako. Huenda hauwezi kuidownload kwa sababu ya storage kwenye simu yako ni ndogo, au muda mwingine applications zinatumia muda mrefu wa kudetect hiyo sauti. Basi ondoa shaka, kwani kila simu imewekwa mfumo wa Google kupitia Google Search automatically bila hata kuipakua, iwe ni simu ya mfumo wa iOS au mfumo wa Android. Kupitia mfumo wa Google upande wa kulia kwenye search engine kuna sehemu ya voice search yenye alama ya microphone ambayo wengi wetu huiona alama hii na kuipuuzia, au wachache hutumia kwa matumizi ya kutafuta jambo fulani kwenye Google ikiwa ni mbadala wa kuandika, lakini hawafahamu ya kwamba unaweza pia kuitumia alama hiyo au option hiyo ili kusearch wimbo au kudetect wimbo au sauti fulani. Sasa sikia, cha kufanya, chukua simu yako, hakikisha ina bando la kutosha na umekaa kwenye sehemu yenye mtandao. Hakikisha ina bando au umekaa sehemu yenye mtandao. Tumeelewana eh? Baada ya hivyo, isogeza simu yako kwenye eneo lenye hiyo sauti ya wimbo au sauti inapotoka. Hakikisha unasogeza vizuri. Ukishasogeza, elekezea kwenye eneo la microphone ya simu yako lililopo chini ya simu. Sijui tumeelewana? Sawa. Kisha subiri kwa sekunde kadhaa bila kutoa, ukiwa unaisikilizisha Google Voice Search. Hapo Google Voice itatambua na kukupa jina la wimbo huo. Utofauti wa Google Search na application nyingine, Google Search inakupa taarifa zaidi kuhusu sauti hiyo, ikiwa ni aina ya wimbo, lyrics, wahusika wa wimbo pamoja na mwaka uliotengenezwa. Haya, sasa nimekupa maelekezo. Sharti ya maelekezo ni kuyafuata. Usipofuata maelekezo basi atakuelekeza hizi taarifa, akamwambie mwanao, alafu yule mwanae akamwambie mwanae. Kuna muda inabidi tule tunachokipata na sio tunachokitaka. Maelekezo. Shout out kwa Madoo kuhakikisha kwamba maelekezo yamenyoka bila kona. Mimi naitwa BA Baraka aka Blessing Teba. Pale Instagram napatikana kwa jina moja tu la blessing_teba. Oa, mimi nimetia nukta.
Yes, huyo ni Blessing Teba bana, ameweza kutuonyesha mambo ya kutambua sauti au wimbo kupitia Google. Mimi kiukweli pia nilikuwa najua tu kale ka sehemu cha voice Google search kale ni kumbe ni labda mbadala wa badala kama utaki kutype unaweza ukaongea Kumbe pia unaweza ukasikilizisha pia nyimbo au sauti yoyote na ikakuletea kama Shazam. Yeah, I never knew.
Zipo hata baadhi ya simu sasa hivi ukiingia kwenye mfumo wa kamera unaweza ukahold ikasikiliza sauti ikatuma moja kwa moja Google, au pia Snapchat.
Eh. Mm. Oh.
Ukiingia Snapchat kwenye sehemu ya kamera pale, kama kuna nyimbo inapiga, ukihold kwenye sehemu ya kamera inakuletea nyimbo gani ambayo iko na play saa hiyo.
Uh-huh. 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 Ah, yeah. Yes. Yes. Yeah.
Kuna baadhi ya vi app kibao vinafanya hivyo, so usikimbilie Shazam.
Mm. Vinafanya hivyo.
Sema uzuri tu wa Shazam ni kwamba ukishazam ngoma inapeleka moja kwa moja pia kwenye iTunes yako, so unakuwa una haja tena kwenda Shazam, unakuwa unasikiza nyimbo moja kwa moja kwenye library yako ya iTunes, kwa wale ambao wanalipia iTunes.
Mm. It's easy. Eh, moja kwa moja. Yeah. Mm. Mm. iTunes lakini.
Hatari sana.
Yeah. Okay.
Naam, we are back in the building, ladies and gentlemen. Kama kuna madini ambayo yote unayotaka kuyapata, basi sehemu pekee ni 5 Select kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Easy as that. Lakini nakukumbusha kampeni yetu na mthamini bado inaendelea.
Mm.
Kama ulikosa misimu yote kuweza kuchangia, basi msimu huu wa 8 usikupite, kwa sababu ni msimu ambao ni mkubwa zaidi kuliko misimu yote iliyopita. Mikoa 20 ni takriban ambayo tumeweza kuifikia, lakini tuna aim mikoa mingi zaidi.
Mm.
Yani safari hii tunataka twende, yani ikiwezekana hata huko vijijini deep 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 deep, kwa sababu East Africa Radio pamoja na East Africa TV imeungana na Taasisi ya Elimu Tanzania, yani TEA, kuhakikisha kwamba safari hii sio tu taulo za kike ambazo zitatolewa, bali tutahakikisha kwamba mpaka vyoo vyenye usiri na usalama na usafi vitajengwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mtoto wa kike anapokuwa katika kipindi chake cha hedhi, basi anakuwa na uwezo wa kujistiri na kujilinda na kufanya mambo yake bila wasiwasi wowote.
Mhm. Tea. Mm. Mm. Salama. Mm. Mhm.
Naam. Sasa michango yetu inaendelea kutolewa, na wewe pia unaweza kawa ni mdau wetu ukaamua bwana, sasa ngoja niwasilishe michango yangu moja kwa moja East Africa TV. Basi unaweza ukaleta taulo zako za kike kama ni maboksi 100, 200, 300, unaweza ukayaleta hapa direct ofisini. Lakini pia kwa yule ambaye yuko mbali anaona kabisa mimi mchango wangu kuanzia shilingi 5000 kwenda juu naweza nikautoa kwa njia hii, basi namba za simu ndio hizo hapo.
Mm.
M-Pesa ni 5999900, alafu pia Airtel Money ni 0787 633 313. Hizo namba zote mbili hakikisha jina linakuja East Africa Television.
TV. Yeah. Television.
East Africa Television kwenye M-Pesa pamoja na Airtel Money.
Television.
Lakini tukija kwenye swala la account, wale watu wangu ambao mna miamala mingi sana kwenye mabenki na nini, unataka mtume tu moja kwa moja, sio mambo ya kuvuta kuvuta nikuvute, basi CRDB account ni hii hapo, namba ambayo unaicheki kwenye screen yako.
Mm. Mm. Eh. Yeah.
Yes, na pia ukitumia account namba ya CRDB hakikisha jina inakuja na mthamini.
Mhm. Thamini.
Yes, lakini kwa wale wenye vifaa vya ujenzi basi sio mbaya ukavifikisha hapo ofisini ili kuweza kusaidia kujenga hivyo vyoo vyenye usiri na usalama ndani yake.
Mhm. Mhm.
Naam, na mthamini nasimama naye.
Nasimama naye. Real quick TBWAY, ni nini watu wafanye kuepukana na hivi vitu vya kufanya mambo ya ajabu kwenye sehemu za starehe?
Yeah, cha kwanza kabisa mimi nawaambiaga everybody ambaye tunatokaga naye, know your limit.
Mm. Know your limit.
One, know your limit.
Yeah. Mhm. Second,
Point number mbili, know your company.
know your company.
Yes, kwamba kampani yangu naizalilisha, naifurahisha, inapenda, haipendi.
Okay, yeah. Sijui kakuaibisha. Mm. Mm. Mm.
Mnaweza mkawa kampani ya vichaa wote.
Kwa hiyo uwe na conscious na mazingira yako na watu wako.
Yeah, yani ujue kabisa bana. Unajua mimi naweza nikakwambia tunatoka tunakutana na watu fulani corporates, emu behave.
Mm. Mhm.
Au tunatoka tunakutana na vichaa, yani wewe jiachie.
Yeah. Mhm.
Au tunapoenda kukaa ni 5 stars, 7 stars.
Mm. Mhm. Mhm.
Au tunaenda mitaa fulani vitambaa tambaa huko nini, jiachie, you know.
Yeah. Mhm. Mhm.
So cha kwanza kabisa ni watu unaoenda nao.
Yeah. Yeah.
Cha pili, I mean, cha kwanza ni limit.
Yeah, limit.
Cha pili ni watu.
Consciousness na watu wako, yeah.
Cha tatu ni remember yourself, jitambue.
Mhm, jitambue.
Jitambue.
Okay.
Always mimi naambiaga watu, hebu jitambue basi, kwamba ujue kabisa mimi ni mtu fulani.
Mm. Mhm.
Kesho kesho kutwa nitakuwa mama, nitakuwa baba, kesho kesho kutwa nitakuwa mtu fulani huko na nini.
Mhm. Mm. Yeah.
So jitambue ili ile embarrassment isije ikakuwinda miaka mitatu mbele.
Yeah.
You know?
Nice.
This is that.
Nice. Lakini pia breathe. Kama unaogopa ogopa au nini, unaweza ukafanya kitu kikakupelekea ni ile anxiety yako ikakupelekea kufanya kitu cha ajabu. Just breathe, just relax and chill, right?